Chakula tayari, karibu mezani.
Sawa, lakini wewe nenda kale, sijisikii kula.
Lakini chakula nimekiandaa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Hivi Neema, wewe unamuelewa mtu kweli? Nimekwambia sijisikii kula. Hivi napataje nguvu ya kula ili hali mke wangu yuko mtaani? Kila mmoja ananishangaa. Nazunguka ndugu zake naomba msaada wa kunisaidia kumtafuta, wanashindwa. Baba yake namuomba anajibu hivi anajibu vile. Napataje nguvu ya kula?
Lakini kaka, unadhani usipokula utapata wapi hizo nguvu za kuendelea kuzunguka kumtafuta wifi? Inatakiwa ule basi ili mwili upate nguvu.
Hivi Neema, wewe unajielewa? Hivi wewe unaweza ukaweza kupata nguvu za kula ili hali mtu wako ambaye unampenda kwa dhati yuko mtaani anateseka? Nakwambia kabisa mke wangu yuko polini, mitaani, kila mmoja namuona ni tahila, ni kichaa. Natafuta kila kona nakosa. Naweza nikapata nguvu ya kula kweli? Afu Neema, mbona wewe huna huruma? Si ni wifi yako yule? Ilitakiwa wewe ndio unipe nguvu kwamba tunafanyaje tuweze kumpata. Nakwambia sina hamu ya kula, unaniambia mara sijui ni nini. Neema, jiheshimu.
Eti nisile. Nisile kwa sababu ya mapenzi? Ah, hey. Bora niende zangu nikale, eti kitapita wapi? Kitapita tumboni.
Hodi wenyewe. Hodi Mashumera.
Karibu.
Asante. Uko wapi?
Karibu.
Karibu mzee wangu.
Asante. Eh bwana, kilichonileta kwako hapa, nataka kujua Atupele yuko wapi.
Mimi sifahamu Atupele alipo.
Yaani swala la kutojua wewe Atupele alipo haiwezekani hata robo. Wewe niambie Atupele yuko wapi?
Hivi ina maana siku hizi hatuaminiani? Nimekuambia ukweli kabisa, mimi sifahamu. Leo ni siku ya tatu. Sifahamu Atupele yuko wapi hata kidogo.
Atupele anashinda hapa na ikiwezekana analala hapa. Uje uniambie Atupele hujui alipo.
Mzee Kinondo, kufanya kwangu biashara si kwamba wateja walale hapa. Atupele anakuja asubuhi hata jioni, akishamaliza kutumia kinywaji anaenda kwake. Si kwamba eti analala hapa. Mimi sifahamu. Sifahamu alipo na wala Atupele hajawahi kulala hapa kwangu. Naomba niamini mzee wangu.
Habari za kuniambia Atupele hujui alipo hazipo. Wewe utajua, unajua Atupele alipo.
Ndani kwangu, ingia ndani uangalie kama utakuwa nimekuta mimi.
Sasa sikiliza. Wewe si unafanya biashara. Ukipata mteja hapa niite mimi.
Mzee wangu, hata samahani mzee wangu. Mbona unafika?
Nimesalimu amri.
Mbona umefika mbali?
Niambie sasa Atupele yuko wapi?
Mzee Kinondo, kumbuka hiyo biashara ni nimeweka kwenye nasomesha wanangu kupitia hiyo biashara. Familia yangu inaishi kupitia hiyo biashara. Sasa ukinifungia mimi nitaishije hapa mjini? Au nataka nirudi kijijini? Naomba niwe radhi. Mzee Kinondo, kuhusu Atupele, mimi mwenyewe nimesikia sikia taarifa sijui kwamba yuko Buzuruga, sijui yuko machinjioni, lakini taarifa hizi sijazipata kwa ndugu wa karibu. Nimesikia sikia tu mitaani kwamba sasa hivi Atupele yuko machinjioni, lakini kiukweli sina uhakika na hilo.
Sasa sawa. Kilichonileta kwako ni kujua Atupele alipo. Lakini kwa kuwa imeshindikana kujua, mimi naenda zangu.
Wewe binti, una shida gani? Marhaba. Haya, unaitwa nani? Lakini hapa ni mgeni katika kijiji, si ndio? Haya, umetoka wapi? Msijali.
Mtafuta Pele mganga kaua.
Atupele huyu namjua mimi mlevi. Mganga mganga tapeli tapeli huyu.
Kweli mama, mimi naamini mama atanisaidia.
Mwanangu umeingia choo cha kike. Yaani umeingia choo cha kike. Hakuna cha mganga wala nani. Kijiji kizima wanamjua kama huyu Atupele ni tapeli.
Mama, ananisumbua mama.
Sasa wewe acha kulia, sikiliza. Nisikilize, acha kulia. Kwa hiyo wewe uko na shida gani? Hebu niambie shida yako. Mume wako anakusumbua?
Ameniacha kabisa, naweza kunisumbua tu.
Haya. Huyu mume wako anaitwa nani? Eh? Nitajie jina labda nitakayo kama unamjua. Anaitwa nani?
Ndende.
Sawa. Kwa hiyo shida yako wewe umrudishe Ndende, si ndio?
Huyu huyu mama, huyu huyu.
Waluwalu.
Huyu huyu kabisa mtoto wangu. Nirudishe tu kwenye maisha yangu maana bila yeye.
Ndende unampenda sana, si ndio? Sasa nisikilize. Yaani mimi nitakusaidia. Huyo Ndende nitamweka hapa.
Kweli.
Hata kwenye glasi utaka kunywa maji hivi unakuwa unamuona Ndende.
Kweli mama.
Yaani hata si nikwambie nini, hata kitoka kuna kaka mmoja anajisikia huyo, hata kitoka boy shida yangu hapa utapata. Mimi ndio Madam Latifa au shangazi yake na Pamela, najulikana sana mimi maarufu. Wewe nenda. Sawa? Kwa wakati wangu nitakusaidia. Sikiliza, wewe nenda, mimi nawahi kupika dawa. Sawa?
Kwa mama sasa nitakupata wapi?
Mimi kwenye kibovu pale. Au ukiuliza tu kwa shangazi yake Pamela au Madam Latifa. Mimi najulikana mimi maarufu.
Kweli mama.
Hey, Pamela.
Shangazi yake Pamela. Latifa.
Eh.
Oh mama, asante.
Wewe nenda tu. Yaani unataka hata kumpata boy utapata.
Kweli mama. Asante mama.
Wewe tena unajifanyisha tena umeshasinzia dakika hizi mbili tu umelala nini hapa? Yaani kwamba ni usingizi wa muda mrefu umekuchukua toka Kinono ametoka hapa.
Yaani naona pandaga kuni. Yaani mwenzio hapa nilikuwa naota nijenga gorofa.
Unaota umbea. Umbea ndio umekulaza hapa, umbea wa kukaa unatangaza maneno ya watu usioishiwa kitu kimoja kaka, una kaba wewe. Hii kaba ishakushinda. Aliyokome hapo umemwambia nini? We ni nani?
Lakini mbona hivi hivi uko serious unachokuja kukiongea hapa?
Kumbe hujanijua vizuri.
Hebu acha matani bwana. Mbona saa zingine unakujaga na matani ya ajabu?
Si hakuna cha matani, sijaja kimhaba hapa. Umeshanielewa? Hapa nimekuja pure material kwa kazi mpya. Wewe ukamuuza pele bosi wangu. Bosi wangu ananiajiri mimi japokuwa sasa hivi na mimi ni bosi. Sio umenielewa? Na unakuja kumwambia Kinono tunajua tuna bifu naye kubwa mno chonka Mungu angetinka kibona kama dunia ya Bikira Maria nini. Unakaa unaaminika wewe ndio unauza pombe. Wewe ndio unafanya Atupele anapiga ramli. Hela za ramli zinaisha zote hapa. Hela za ramli zinaisha zote hapa. Unafika unamwambia Kinono amehamia machinjioni. Machinjo kufanya nini? Pana kuhusu.
Lakini ngoja nikwambie
Huyo ni muogopa ogopa kwanza hata kupotelea potelea mtu anakuogopesha. Na uja ukibona.
sasa, mbona mimi sijaona kosa lolote lile nimekufanya?
Na una bahati. Una bahati tayari mizimu ilishanieleza mama Shundela yuko single. Mizimu imenieleza. Nenda pale ukajibinafsishe. Kamiliki ule mtulinga ukae nao wewe. Mapenzi ya dhati yakanisukuma nikaja nikakueleza. Umenielewa? Atupele kwa takiwa kugeuza sasa hivi fisi fisi tasa asiyezaa.
Sasa nikuulize, kosa langu ni nini mimi?
Kumwambia mtu sisi tulipo kwanza umemwambia yani kwanza wewe kaja tu kukakupiga kabiti kenyewe ni kadogo angepotelea kama nilivyotokezeaga mimi au unavyopotoleaga mimi si ungekufa hapa. Sasa sikiliza. Usikupe kiburi huo mwili utaumaliza, utakuwa nge. Utakuwa kama udi wa matunda. Ulishakuwa shaudi wa matunda, hauna mbele wala nyuma.
Subiri.
Udedi.
Subiri kwanza. Unafika mbali.
Unayoyaongea ni maneno magumu sana kunitamkia mimi. Kosa langu ni lipi? Mbona mimi sioni kama nimekosa kosa baya?
Pote panalingana, utakuwa kama fimbo.
Hebu acha basi kusema malana hivyo. Acha kusema hivyo.
Sio laana, tuna na dawa zipo. Hapa si kitu kijakaa hapa bure bure. Hivi ni vyeo. Tunapewa, tunakabidhiwa. Sasa sikiliza, kamdomo akanwa, kamdomo katakuponza wewe. Nkaja kukuita kama akanwa wako, katakumaliza. Unamjua Kinono vizuri.
Nyinyi nawapenda, ni wateja wangu, siwezi kufanya lolote ile baya.
Huo ni uongo, wala sijui msoma wapi akana. Tumehamia kwa mzee Usuli. Bandarini nyuma hapa. Kwenye geti jekundu, familia ya mzee Usuli alipofia Usuli akazikwa nyuma ya nyumba, tumehamia kwenye nyumba yenye bati jekundu. Kamueleze Kinono, mwambie kina Atupele wapo kwa pale chini wamehamia. Uone kama ufisi.
Jamani.
Tena fisi wa mchongo utakuwa unatumwa na kila mtu. Kila mtu atakupanda. Mimi natoka naacha kazi zangu za msingi na kuja kuzunguka. Kinono ni nani huyo? Kinono anakuja kutishia amani wewe.
Lakini ngoja nikwambie, unachokifanya hicho sio kizuri. Unaniambia maneno magumu sana.
Ulichomfanyia Kinono. Ufe. Wewe hizo gongo tu. Umeambiwa kuuza gongo, watu wanakufa. Atupele anakuacha shilingi ngapi hapa za madawa? Hela ya ramli, hela ya matambiko, hela ya kuagua wagonjwa, yote unakuja kulewewa hapa unamchoma.
Jamani, lakini
Wewe unakutuchoma sisi wewe.
sasa kwani
Na nakupa muda wa kujifikiria. Inatakiwa ukiniona tena hapo uniambie okay, I love you too. Umenielewa? Ukiniona hapa unikubali. Tuwe mtu na mtu na mtu na mtue. Vinginevyo ni bata wa machinjioni. Mimi ndo nimeamua uwe bata, Atupele yeye amesema huyo kamgeuza awe fisi. Nimekuhurumia.
bata tena, bata.
Sasa nikiondoka nikirudi usiposema okay nakupenda pia. We ni bata.
Jamani, ina maana tu kuongea hapa kwamba na mimi mwenyewe pia siko na taarifa kamili kwamba amehamia sijui machinjoni sijui Mzuruga. Na maana wameniona kwenye satellite zao. Mungu wangu. Mbona sasa haya majaribu? Mara nifungiwe biashara, mara nigeuzwe kuwa bata. Hivi mimi naenda wapi? Shachoka hata na usingizi umeshaniisha kwangu.
Mzee, mimi bwana nimekuja. Na kilichonileta hapa mzee wangu kutokana na mke wangu Pamela. Nimejaribu kuhangaika natafuta kila kona. Lakini kinachonishangaza mzee wangu, nyie kama familia hamuoneshi juhudi yoyote. Sasa najiuliza, labda kuna kitu ambacho nyie mnakijua mimi sikijui, ndio maana kipindi mimi nazunguka kumtafuta mke wangu, nyie wala hata yani hata kichezo cha kuwacheza hakuna.
Ni sawa, ni kwa sababu huoni kinachofanyika, lakini nikuthibitishie harakati za kumfuatilia tunazo kubwa sana, japo wewe huoni. Unaona ba, sio kwamba tumekutenga, hapana, tuko pamoja na wewe,
Baba, ni kweli ni mtu mzima hapa nilipo, kweli nisiweze kuona mtu anayenipa juhudi kwamba hawa wananisaidia katika kutafuta. Mimi yule mwanamke namtafuta kwa sababu nampenda na ni mke wangu. Mimi siriziki, kila kona nikipita naambiwa ampita huku napita huku. Angalau juhudi sawa, hata kama mwenyewe mmenisaidia, basi mnavyozidi kunisaidia onesheni ile motisha na mimi nijisikie niko vizuri, mnanipa moyo. Sasa kama mnanisaidia lakini sioni, sifanyeje kwangu kama mwanadamu?
lakini kumbuka ile mimi ni binti yangu. Ninachokuambia nakuambia uhalisia, atarudi. Amini usiamini, yule atarudi tu, wala usipate shida.
Sawa mzee wangu, kama unavyojua moyo siku zote ni upendo, inapotokea kama hivi lazima uwe na maumivu. Mimi ninachokiongea ni kwa sababu nahisi moyo wangu una maumivu makubwa juu ya kupotea kwa mke wangu. Nilitamani nizione zile juhudi za wazazi zikiwa kubwa kuliko hata za kwangu, wala sikutamani nione nikiwa mpweke. Nilizungumza tu kwa moyo ulikiwa unaniuma. Naomba mzee wangu unisaidie mke wangu arudi.
Nimekuthibitishia kwa sababu yule mimi ni binti yangu. Kwani pengine ulitaka nizungumze nini? Tunamfuatilia sawa, japo wewe huoni, na yule ni binti yangu mimi, atarudi. Amini usiamini.
Alafu kitu kingine, hakikisha unakuja kuzungumza na mimi, tema ugoro. Tema ugoro kwanza ndio uje uzungumze na mimi.
Mzee, mimi nikuombe, naomba unisamehe sana kama kuna sehemu labda nimezungumza nimekukwaza, niwie radhi, mimi ni mwanadamu. Alafu mimi ni mwanao, kwa hiyo siwezi nikawa nimekuumiza siku zote. Naomba unisamehe sana mzee wangu.
Haina shida.
Haya, naomba nikuache.
Vijana wengine bwana. Mtemea mate ugoro tu, ujinga jinga.
Hii bora hata nimekuona Neema.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
He, tena bora nimekuona. Nina siku kama mbili tatu hivi sijaona ndugu yako. Yuko wapi Atupele?
Hivi unachokiongea unamaanisha au unanikejeli?
Neema, nakukejeli tena? Mimi na wewe tulishaanza utani lini?
Wewe unashindwa kujua wako wapi wakati wale ni wateja wako, maana sio Atupele tu, wote naoki hawapo. Wana siku ya pili leo, sijui ni ya tatu, hawajaonekana nyumbani. Tumeshawatafuta hatujui wameelekea wapi.
Neema, kwa hiyo wateja wangu wote mimi najua walipo, najua wanakaa wapi na wamehamia wapi. Kwani wanalala kwangu?
Lakini wale siku zote wanashindia kwako. Sasa nashangaa unavyokuja kuniuliza mimi, nikujibu nini?
Sawa, kwa hiyo mimi ninavyokuuliza na kutania nafahamu walipo, si ndio hivyo?
Naona kama unanitania tu.
Aya, ndugu zako hujui walipo. Okay, sawa. Kaa nao.
Pamela, msinishikie akili sawa?
Mm. Nishakwambia hili swala nitalishughulikia, jambo dogo tu hilo.
Hem, fanya hili jambo lifike mwisho.
Mambo yanaenda taratibu. Litakwisha mpenzi wangu.
Muda unazidi kwenda, kila siku unaniambia nitalishughulikia, nitalishughulikia.
Haya mambo yanaenda kwa process yako nje ya uwezo wangu.
Mimi sio mtoto mdogo.
Usijali mpenzi wangu, hilo nitalishughulikia na nitalimaliza.
Ifike sehemu lifike mwisho.
Na hapa napotoka naenda kulivalia njuga. Sawa? Sawa. Sasa nisaidie basi kateni.
Ah.
Nataka nikanyoe.
Pamela, hali yangu yenyewe ni ya shida. Mahesabu tu ya bosi yenyewe hapa yananidai.
Sasa utapata, nisaidie tu 10,000 jamani, hela ndogo tu tuanze kubembelezana kiasi.
Ah, usiseme hela ndogo. Alafu unapoomba 10,000 usiweke tu 10,000 tu.
Utapata tu.
We vipi?
Sasa 10,000 si ndogo, yaani 10,000 hiyo unataka nisemeje? 10,000 tu.
Mimi masuala
Kwa una nizi yake, si ndio?
wewe si umeomba 10,000?
Nitakataa hiyo hela.
Unayo?
Niongezee hata kuniongezea na 10,000 nyingine sio mbaya.
Wewe unayo?
Yaani unanipa tu, yaani mtu anakuomba 10,000 unampa 10,000 tu.
Leta basi, leta.
Ah, si ni lugha ya kuombea, unatakiwa ujiongeze.
Na masuala ya kucheza Simba malipo Yanga haya.
Niambie mama, vipi?
Nani mamako? Mimi naweza kuzaa mtu mzima kama wewe? Unataka unichane?
Pamela, una shida gani mamangu?
Hii nini?
Una shida gani mke wangu?
Nani mke wako? Tena nilikuwa nakutafuta na bado tumekutana. Nadhani taarifa zangu unazo. We baba, jiheshimu. Tena koma, ninachotaka hapa mimi ni talaka.
Sasa mke wangu,
Sitaki kuishi kwa maisha yale ya mateso.
acha kunitania bana.
Toleka mkono kako hapa. Unashikaje wewe?
Wewe unamaanisha au?
Muone mimi.
Maana niko nazunguka hapa, nazunguka na kutafuta wewe kama mke wangu. Nakutana na wewe tena huko kwenye hali hii tofauti na vile ambavyo nilikuwa najua naambiwa. Alafu bado unaniambia kwamba sijui.
Maana yako uko unataka nife. Yaani ukaona mimi nimependeza, roho yako inakuuma. Mna roho mbaya nyie. Eh? Mmenitesa vya kutosha, mjalizika. Eh? Unataka nifanyeje? Niwe msukule? Eti umezunguka, umezunguka, umezunguka. Kwetu upajui.
Si nimetoka hapa kwa mzee hapa sasa hivi. Nimetoka kwa mzee Kinono sasa hivi.
Sitaki kuanza kusumbuana mimi na ukoo wenu.